I walked through rain that never touched my skin, stood in the wind.
Sasa mimi kitu nilikuwa naona tusiache hiyo mission hivyo, inafaa tuanze kufanya si wenyewe chini ya maji, peleleza peleleza pole pole. Ulikuwa unaona aje? Jose, ulikuwa unaona tufanye aje?
Mimi nilikuwa naona tupeleleze tu sisi kivyetu.
Tukifika kwa boss asikuja akatulaumu, sijui huwa tupatie misheni tukatoroka nini nini, vitu kama hizo hatutaki. Heri sisi wenyewe tufanye fanye tu chini ya maji, tukishafaulu tunampelekea hizo hesabu zake tunataka, si ndio?
Ndio. Na je, akituma mtu akufuatilie?
Hapo haina shida, haina shida. Akituma mtu tutasema bado tuko kwa misheni zake, bado tunafuatilia huyo jamaa.
Sawa, itakuwa hivyo.
Sasa tupige hata ikichukua siku tatu nne, lakini bora misheni yake ingiane. Lakini najua leo tukaekae chini kwanza, tupumzike kiasi, tuone tutaanzia wapi. Ulikuwa unaona aje?
Mimi nilikuwa naona Na je, wewe Yuyu, unajua chenye tunafuatilia ama hujui?
Pia mimi niko tu zero niko vile, pia mimi niko hakuna kitu najua hapo yoyote yenye tunafuatilia. Sasa hata tukipata huyu jamaa tujui tutachukua nini kwake, hatujui. Juu boss mwenyewe hakutuambia tunataka kitu fulani hivi, hakutuambia. Na unaonaje huyu jamaa mwenye amekuwa hapa, ama anaweza kuwa anatushuku ama vipi?
Hapo sijui, lakini kama ni kushuku.
Sasa pia hesabu ika inafaa tufuatilie huyu jamaa, ulikuwa unaona aje?
Mimi nilikuwa naona tu iko sawa,
Juu tumekuja kimalenge malenge, tukaanza stori zetu, na yeye akakuja amesikia kitu na akatoka tu akatupotea akaenda, na hatujui inaweza kuwa ametusikia.
Ama inaweza kuwa grupu yao.
Sasa hatuwezi jua. Juu tulikuwa tunafaa tukuwe tu watu wawili, na pia sisi tumekuja tumejichanganya. Na ifai hivyo, hii siri haifai mtu mwingine ajue yoyote ile. Sasa mimi nilikuwa naona wacha tupumzike kidogo, tuone one two one two, alafu tuone njia yenyewe jamaa anaendea tumfuate. Hatuwezi mwacha hivyo. Ni kama amesikia kitu, twende tumpeleleze kwanza, tuone amesikia nini.
Yujo hapo pia iko sawa, lakini je vile yani tuone vile tunaweza tukamwandama huyu jamaa mwenye amekuwa hapo, huyu anaweza kuwa ametushukushuku hivi.
Ndio mwenye nasema, ndio mwenye nasema. Acha tuchore hivi tumuone kwanza.
But it blew me in. You spoke no words, but I heard you clear. Time folded twice when you appeared. My shoes forgot how to follow the ground. Your eyes bent light, turned it upside down. I held your hand, but felt the whole sky shift. Baby, I swear I never felt like this. No stars above, but everything shines.
Utakaa mwenyewe hadi asubuhi. Nasema utakaa hapa hadi asubuhi, tena huna walinzi.
Nimekosea nini? Oh, nimekosea nini? Nimekosea nini?
You don't chase me.
Ee Mungu, nitoe kwa hii majanga. Ee Mungu, nakuomba nitoe kwa haya majanga.
Through rain that never touched my skin, stood in the wind, but it blew me in. You spoke no words, but I heard you clear. Time folded twice when you appeared. My shoes forgot how
Ah, vijana ni siku ya tatu sijawaona. Sawa, nitawatafuta.
to follow the ground. Your eyes bent light, turned it upside down. I held your hand, but felt the whole sky.
Bosi, hiyo shughuli leo imekuwa fine, imekuwa na mambo mingi mingi, imeenda tu kwa shughuli yetu vile tulikuwa tunataka.
By the way, nimeona leo kabiashara kameshika mzee.
Bana.
So kakishika tu hivyo utakuwa na biashara fiti na I hope mzigo utakuwa sawa na biashara itakuwa tu sawa sawa.
Kweli kweli.
Na by the way, utafanyaje ndo tuokoe ile mchizi wetu?
Mchizi wetu tembea tembea huko, hiyo mazingira kunakaa tu poa ki hiyo mazingira inakaa kustua stua, lakini kuko poa.
Aha. Na uko sure nikikupea na ule mchizi mmoja mnaweza mkaokoa huyo mchizi wetu?
Ah, tunafika huko na tunamuokoa.
Okay, sawa, tufanye aje? Tufike hivi base, then tuorganize venye tutaokoa ule mchizi wetu, sawa?
Safi bosi.
Sawa, poa. Kwa vipi?
Poa.
Kwema?
Eh,
Mmoja wetu ako wapi?
Ametoka kiasi.
Okay. Fanya alaala uhakikisha anarudi kwa wakati, sawa?
Safi kabisa.
Sawa. Poa jamaa wangu. Kuna mzigo uko mahali na unafaa uende uletwe.
Eh,
So na mchizi wetu mwenye huwa anatuletea mzigo amekamatwa.
Eh,
So inafaa tuorganize tuone venye tutamuokoa kutoka kwa huo msitu.
Kweli boss.
Ulisema unaujua vizuri?
Huo msitu naujua boss.
Okay, kuna venye tunataka tupange tukamuokoe huyo jamaa yetu, sawa?
Kweli boss.
So kitu iko hapa ni mpige jitihada zenyu, muhakikishe mnamuokoa, mnamleta akiwa salama.
Kweli. Kweli boss.
Alikuwa jamaa mzuri sana.
Kweli.
So nataka upige mpango na mwenzako kufikia kesho asubuhi, namuhitaji hapa haraka iwezekanavyo, sawa?
Kweli. Kweli.
So mi ndo nitabaki hapa nikilinda haya makao, najiamini, sawa?
Kweli.
Alafu mkifika huko msichukulie mambo fresh, poa?
Poa poa.
Yeah, so kufika asubuhi, kwa sababu mzigo unafaa ufika hapa jioni, kesho jioni, na uhitaji mzigo hapa mapema sana.
Kweli.
So muorganize na mlete huyo jamaa sana.
Kweli.
Natumai umenisikia.
Nimesikia boss.
Sawa, ongea na mwenzako, mjipange kesho asubuhi mkuwe mnaniletea huyo mchizi wangu, sawa?
Poa boss.
Na uhakikisha hakuna kitu kinamdhuru hata kitu kimoja, sawa?
Poa.
Ah, unaweza enda.
Through rain that never touched my skin. Stood in the wind, but it blew me in.